Hello, it's all about Nandy Festival na mwaka huu hapa wa 2026 mambo yamekuwa ni mengi na mazuri sana. Upande wa show, upande wa fashion, yani kila kitu tunakigusa hapa. Basi wewe karibu sana, it's your girl Foevah Dee. Tafadhali subscribe.
Sham sham. We killing.
Basi kama ambavyo tumeanza, wasanii walikuwa ni wengi. Rayvanny Chui, umemwona Stamina, umemwona Gnako, lakini pia yuko Pipijojo, na maandalizi yalikuwa kama ifuatavyo. Na Nandy mwenyewe na mume wake Billnass pia walikuwepo, na kama unavyoona hivi ndivyo walivyotoka Dar es Salaam kuelekea huko Shinyanga, ambapo kumekuwa na opening ya kwanza kabisa ya Nandy Festival 2026. Sasa kama kawaida maboss wana fly business, wana fly first class, basi na wao kama kawaida wamekuwa wamejipendelea kwa staili hiyo hapo. Lakini pia kumekuwa na vitu vingi ambavyo viliendelea huko Shinyanga. Kumekuwa na uibuaji wa vipaji vipya, wameweza kupatikana wasanii wapya ambao pengine Nandy ataweza kuwasajili kwenye The African Princess Label. Sasa basi hapa tayari wakiwa wameshafika Shinyanga, watu ni wengi walikuwa wanatoa salamu zao kwa mashabiki. Mashabiki wamejitokeza wengi sana kuwasalimia tu pale ambapo walikuwa wamefika Shinyanga. Lakini pia hata kwenye show huko mbele utaona ni jinsi gani ambavyo watu wamekuwa wengi. Sasa basi waliweza kufanya interview na kituo tofauti tofauti ikiwemo cha Jambo, ambapo hapo kumekuwa kwenye Jambo FM wamekuwa na interview nyingi sana ambazo zimetufikia hapa. Nenda kuangalia upande wa mambo mengine. So waliweza kufanya activity nyingi hapo kama kulisha wanyama na activity zingine zipo za kupanda farasi. Hakika waliweza kuenjoy sana wakiwa hapo Shinyanga. Na uzuri wa Nandy bwana ni mtu wa kurelax, hata pia watu wanaofanya nao kazi na wao wamejifunza kurelax na kuishi mazingira ambayo yako comfortable ya kiurafiki. So as I told you kwamba kulikuwa kuna activity nyingi kama kupanda farasi, na ndivyo ambavyo unaona mafans walijitokeza wa kutosha sana. Bando MC pia huyu ni msanii ambaye naye alikuwepo kwenye kutumbuiza siku ya Nandy Festival hapo Shinyanga. Baada ya kutazama hivyo, sasa hapa na kuonyesha jukwaa zima la Nandy Festival, lakini ukiachana na jukwaa na kuonyesha jinsi ambavyo vibe na nyomi la watu lilikuwa kama lote. Mwenyewe Nandy anasema anashukuru sana Mungu, ametoa machozi mengi kabla ya kwenda kupanda stejini kuperform show yake. Na hivi ndivyo mambo yalivyo. So huu ndio muonekano wake Nandy. Aliweza kuvaa goldish outfit ikiwa na mchanganyiko wa silver. Mambo hayo, nywele zikiwa ziko classic kabisa, vyeni, pete, accessories nyingi sana ameweza kujiweka nazo. Lakini hiyo yote ni kuendelea kuonyesha kwamba yeye ni mwanamke ambaye anapenda fashion na anaendelea kuzingatia masuala ya fashion. Na baada ya kumtazama Nandy hapa pia naweza kukuonyesha outfit ya Pipijojo. Nandy amekuwa na raha sana. Sasa upande wa Pipijojo ndio hivi kama unavyomuona, yeye alikuwa na greenish fulani hivi, green apple outfit kali sana, ikiwa na faa kwa sababu ya baridi. Mikoani kuna jua kidogo, kuna baridi, sio kama mikoa mingine iliyo karibu na Dar es Salaam. Sasa basi huu ndio muonekano wa makeup. Makeup ilikuwa nzuri tu, classic sana. Hata makeup ya Pipijojo na yenyewe ilikuwa nzuri sana. Mtu na bosi wake wanapendana vipi? Sasa basi hivi ndivyo ambavyo Nandy alikuwa anawasili hapo kwenye sehemu ya kufanya Nandy Festival. Nakwambia nje kulikuwa kuna nyomi kubwa sana la watu, lakini ndani pia usipime, kulikuwa na nyomi pia balaa. Ni kitu ambacho yeye hakuamini, hakutegemea. Anasema Wanashinyanga wanampenda sana. Sasa huu ulikuwa ni muda wake wa kuperform nyimbo yake ambayo binafsi anaipenda na inamtoa machozi mara nyingi ambapo huwa anaiperform, ni ile nyimbo ya Asante Baba. Basi hivi ndivyo alivyokuwa yeye na madensa wake. Mambo yalikuwa ni mazuri sana, hakika watu walicheza, walienjoy, na hii ndio full outfit akiwa hapo kwenye show. Tayari nilikuonesha Pipijojo, lakini Yeye na bosi wake as I said wanapendana sana sana sana. Utulivu mkubwa na heshima kubwa alionayo kwa Pipijojo basi inaendelea kumfanya Nandy aendelee kumwazia na kufanya makubwa mengi kwa ajili ya kwake. Sasa nataka nikuonyeshe full outfit upande wa Pipijojo. So now tunaendelea mbele. Mambo ya Nandy na Pipijojo yamekuwa mazuri, watu wengi wamependa ukaribu, watu wengi wamependa jinsi ambavyo Nandy ameweza kumtetea msanii wake kwamba hii ni show yake ya kwanza, lakini amefanya vizuri sana. Ni kitu ambacho kila mtu amekipenda sana. Wanasema kama boss lazima uweze kumtia moyo mtu ambaye unafanya naye kazi. Sasa nao tunaenda upande wa interviews ambazo amefanya Pipijojo na Nandy na wasanii wengine. So upande wa interview, Pipijojo ameonekana mkomavu sana kwenye kujibu maswali, lakini pia ameweza kueleza jinsi ambavyo amejisikia raha sana for the very first time kuwepo kwenye jukwaa kubwa kama hilo na kuweza kuperform akiwa anatazamwa na mashabiki. Anasema amejiona kama queen na Wanashinyanga wamempenda sana na nyimbo zake zinafika mtaani. Sasa hilo pia linaleta interview ya Nandy ambayo pia amemsifia sana. Anasema amekuwa na mwanzo mzuri sana kama msanii mchanga ambaye ndio anachipukia, lakini pia amependa, amempa 10 over 10. Na yeye mwenyewe pia amezungumzia kuhusiana na vipaji ambavyo amevikuta Shinyanga, amevutiwa navyo sana na yuko mbioni kuchukua japo kipaji kimoja kukipeleka kwenye Nandy the African Princess label. Sasa basi, kama nilivyokuambia, the vibe was good. Shinyanga imekuwa noma sana upande wa Nandy, kila kitu kimeenda poa, fashion kali sana tumeziona kwa wasanii, lakini pia tumependa the vibe, tumependa kila kitu ambacho kimeendelea. So natumaini na wewe pia umependa na nimependa kuona jinsi ambavyo Nandy na msanii wake na watu wengine wamevibe na kupendana kwa sana sana sana. Endelea kusubscribe kwa matukio mengine mengi.